Mambo vipi Salome?
Fresh, uko vizuri?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tumeamka na afya njema, ni jambo la kumshukuru. Lakini pia tuko katika jiji la Dar es Salaam, jiji la amani, jiji la upendo, jiji lenye umoja, jiji lenye ushirikiano, jiji safi. Lakini tukumbuke yote haya yanafanyika chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini pia chini ya mwenyekiti wa ulinzi wa usalama Albert Chalamila, na ndio maana Dar es Salaam imekuwa salama. Unapoamua Dar es Salaam ni salama, basi ni salama kweli. Njoo ukiwa unajidai relax, jua katika mji ambao moja mji wa starehe na mji msafi na mji wenye utulivu na amani kubwa.
Dar es Salaam.
Yes.
Mnakaa kileleni kama viwansi Kisugu.
Ligi. Kwa sababu ukiambia Kisugu mnakaa, waambie pia na Yanga nao wanakaa.
Okay. Mnapishana.
Na hii lugha waandishi mnashindwa kuwafundisha watu wajue. Jana muda kama huu tunapoongea nani anaongoza ligi?
Simba alikuwa anaongoza ligi.
Leo muda kama huu nani anaongoza ligi?
Young Africans anaongoza ligi.
Majuzi siku tatu zilizopita muda kama huu nani alikuwa anaongoza ligi?
Simba alikuwa anaongoza ligi.
Kabla ya mechi ya Simba na Dodoma Jiji nani alikuwa anaongoza ligi?
Simba.
Kwa hiyo pale juu tunakwenda kukufanyaje?
Kwa kupishana.
Kwa nini mnasema tu Yanga anaongoza ligi, mmeshushwa? Si hatujamshusha Yanga.
Wanasema mmemshusha Yanga.
Ngoja, si hatujamshusha Yanga. Kwa hiyo maana yake tunaongoza pale kwa kupishana.
Wanasema ukiona Simba anaongoza ligi ujue Young Africans hajacheza Kisugu.
Ni sawa. Na pia Yanga ukimwona anaongoza ligi basi sijua Simba hajacheza. Ndio. Na ndio maana ukitaka kujua hii, leo muulize mtu yote mwenye akili timamu, bingwa mwaka huu wa ligi NBC nani? Wewe jibu, upate ofa. Nani?
Bado bingwa hajajulikana.
Sasa kwa nini mnazungumza kukaa juu? JKT Tanzania ameshakaa juu kwenye ligi NBC. Nani anabisha? JKT Tanzania ameshakaa juu kwenye ligi ya NBC. Wakati JKT anakuwa juu ligi ya NBC, alikuwa bingwa?
Hakuwa bingwa.
Maana yake mtu anayekaa juu anakuwa si bingwa, anapatikana baada ya nini?
Sio bingwa. Baada ya ligi kutamatika.
Tusubiri ligi ishe alafu mnitafute.
Mnazidiwa alama mbili Kisugu.
Kukaa juu kuongoza sio tija. Ziko timu nyingi kwenye ligi zimeshakaa juu. Nimekupa mfano JKT Tanzania ameshakaa juu. Leo kama kuna mwingine amekaa juu bado hajawa na hadhi ya kuwa bingwa wa ligi ya NBC, maana yake ligi haijafanyaje? Haijaisha. Ili uwe bingwa kuna kanuni. Kanuni ya kwanza, ligi ishe ndio bingwa anapatikana. Kanuni ya pili, kabla ligi haijaisha, yawezekana mmoja akawa na pointi nyingi ambazo mwingine hawezi kufanyaje? Kuzifikia. Mimi nakufurahia sana Salome kupitia chaneli yako ya Mtanange TV. Lakini nakuhusia simama kwenye weledi Salome. Hiyo ndio kazi kubwa ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tumia vipaza vyako sauti, waambie Watanzania, waambie Waafrika kwamba Tanzania bingwa hajapatikana kwenye ligi NBC, isipokuwa watu wanaendelea kupambania ubingwa.
Kisugu, watu wanaendelea kupambania ubingwa, bingwa hajapatikana na kila mmoja analifahamu hilo, lakini kuna yule anapata nguvu kwa sababu anaongoza pale juu, lakini pia anawazidi gap la point. Hiyo pia huenda inawapa nguvu upande wa pili, tofauti na nyie Kisugu. Hauamini kwenye hilo?
Salome, ligi ina ushindani. Tunaamini ligi ina nini? Ina ushindani. Mnapokwenda kwenye ligi kushindana, maana yake kuna mmoja atashinda na kuna mmoja atafanyaje? Atapoteza. Wewe leo nikuulize swali, wasaidie watazamaji wenu. Nani unaamini anakwenda kufungwa na Yanga mechi tano zote zilizobakia?
Nani?
Unaamini anakwenda kufungwa na Yanga mechi zote tano?
Yeyote anaweza kumfunga Yanga.
Kwa hiyo yote anaweza, anapokwenda kumfunga mwenzake akaenda akashinda, nani anakuwa bingwa?
Kumfunga, yes. Simba atakuwa bingwa.
Kwa hiyo kuongoza kwa pointi mbili sio msingi. Kama kuongoza kwa pointi mbili unaweza kuwa ubingwa, basi mtangazeni bingwa timu yenu mnayoipenda, tangazeni. Leo Salome, kwa swali lako unanipa mashaka na mimi nataka niseme, na hapa lazima niongee na vyombo vya ulinzi na usalama, hususan TAKUKURU.
Mashaka gani Kisugu nimekupa kwenye swali langu?
Leo mshaweka option 100% Yanga anakwenda kushinda mechi zake zote tano, mnatangaza kwa bingwa. Mashaka yanakuja hapa aliyakuwa mnajua Yanga anakwenda kufanyaje? Kushindana.
Hakuna aliyeweka option Kisugu.
Ngoja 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 Salome, usitake kutoroka hapo. Na hapa nataka niongee na TAKUKURU.
Wao ndio wameshika mamlaka kwenda kusimamia haki na kwenda kufanyaje kutendeka kwenye hizi mechi tano zilizobaki. Ni waombe sana vyombo vya ulinzi na usalama TAKUKURU wasimamie ili haki ikafanyaje ikapatikane.
Kwenye mechi tano zilizosalia.
Yes. Sisi tunaamini mechi tano hizi zilizosalia ndio zinakwenda kutoa bingwa rasmi atakayekwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. TAKUKURU wakasimame ili bingwa wa kweli akapatikane, ili anapokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika asende kushiriki, ende kushindana.
Kwenye mechi tano zilizosalia. Kauli ya Ali Shabani
Leo hii iko minong'ono, iko misemo inazungumza mtaani, na ukienda kwenye uasilia malalamiko haya mitaani yanazungumzwa yana ukweli, na ndio maana nawaomba TAKUKURU wasimame katika hili. Haiwezekani kwenye mpira watu wajue timu hii inakwenda kukutana na timu hii lazima ifungwe. Haiwezekani. Na mimi nawaambia TAKUKURU ushahidi upo. Kuna timu inaongoza kwenye nchi si kwa haki.
Ushahidi Nao.
upo. Yes. Kamati ya masaa 72 ilizungumza na ilisema mechi ya Simba na Yanga ya Zanzibar, mwamuzi hakufuata sheria 17, Simba walipata goli halali.
Kamati.
Hao wenyewe wamesema. Sasa ushahidi gani unaotaka mwingine?
Okay.
Sasa ili hali isitokee, na ndio maana nawaomba sana TAKUKURU kwa nafasi waliokuwa nayo wafanye kazi za kimsingi ili kuhakikisha bingwa wa kweli anakwenda kupatikana na haki inakwenda kusimamia.
Mikoi, umezungumza kwenye hizo mechi tano ambazo zimesalia. Ali Shabani Kamwe hapo jana baada ya mechi alizungumza kitu kimoja kuelekea hizo mechi tano ambazo zimesalia. Akasema kwa mwenendo ambao ameuona, akijumlisha maamuzi ya waamuzi, lakini pia mwenendo wa upinzani namna ambavyo unaonekana, akasema wana kazi ya ziada ya kufanya nyingine ili kuhakikisha kwamba kwenye michezo mitano
asiwavike watu joho la misumari. Hayo maamuzi ya waamuzi Ali Kamwe aliyezungumza, yawezekana amezungumza mbele nyuma nyuma mbele, lakini moja katika watu ambao wamesaidiwa kukaa pale na waamuzi ni wao, na ndio maana nikasema ushahidi wa barua ipo, wenye mpira wao wamesema, sio sisi. Hivi leo Mtanzania gani anaojua mpira hajui kwamba Yanga na KMC amezulumiwa? Nani hajui?
Yani mechi au
mechi clear penalty mbili alipewa KMC.
Hakupewa.
Nani asiyejua? Mwandishi gani wa habari hajui kwamba Simba na Yanga Zanzibar, Simba amezulumiwa? Nani mwandishi hajui?
Makosa ya kibinadamu.
Wewe Derek hujui? Wewe Salome hujui? Acheni unafiki, zungumzeni ukweli. Kwa hiyo inawezekana Ali Kamwe alikuwa anawasisitiza kwa sababu mimi Ali namjua vizuri, ni mwana familia, anaumia kuna namna ambavyo timu yake ya Simba inadhulumiwa katika ligi ya NBC, na ndio maana anahimiza, anasema kutokana na namna ambavyo waamuzi wanavyofanya.
Ali Kamwe anaumia timu yake ya Simba
ya asili.
Ya kumbe ya asili.
Asili inapotea.
Timu yake ya asili ni Simba.
Ukisoma kwenye maandiko, Mungu anasema nani anayeweza kuepukana na mila za baba yetu Ibrahimu? Limetumika neno baba. Asili inapotea.
Babake Ali Kamwe.
Sijakuuliza babake, asili inapotea.
Hapo umekuwa
Asili inapotea.
Asili ipi unaizungumzia?
Leo Ali kabila gani?
Mpare huyo.
Baba yake? Kwa nini Ali asiwe Mzaramo babake akawa Mpare?
Sasa sikatoka kwenye familia
Hayo mambo tofauti sasa. Vitu tofauti hizo Mikoi.
Kwa hiyo tunachosema, tunachozungumza hususan Mikoi Kisugu, hii ripoti inaitoa rasmi na maombi inayopeleka rasmi kwa TAKUKURU. Mimi naamini moja katika taasisi ambayo iko vizuri, iko sawa sawa, inafanya kazi kwa weledi, yende ikasimame kuhakikisha bingwa wa haki kwenye nchi anafanyaje, anapatikana.